Siku moja nimeenda kutafuta chakula, wamekaa ndani ya kanisa wanaomba, ikachomwa yote na wote wakafa. Mimi nimekuja pale nimekuta maiti, nyama zinaivaiva za binadamu. Mama moja akaniambia hawa watu wana roho ngumu, alikuwa anakata kuni. Nikamuuliza kwa sababu gani, akasema hawa watu wameambiwa na Al-Shabaab watoke nje wasiuawe, wakasema tuueni sisi hatutatoka na hatutakaa na jina la Yesu, wakauawa. Mimi sikuwazika hata, niliondoka mtu wa Mungu. Kaondoka, nikatoroka sasa, nimejua pameshaharibika. Kwenda nimeona kisima nje ya mji, kisima. Nikakaa pale kisimani ninalia kwa sababu ni washirika wamekufa na hata moja sijazika. Lakini nimemwambia Mungu, umeniambia nikae Somalia, nitatoka siku ambayo marafiki zangu hakuna mtu anajua pale niko, hakuna msaada hata ya shilingi moja. Kakaa kwa kisima, ndio mama moja tumbo amekuja, anaitwa Mama Halima, nampenda sana. Akaja akaniambia wewe ndo Adam Haji? Nikamwambia ndio. Akaniambia jana usiku nimeota, nimekuja kisimani nikakutana na wewe unanifundisha Biblia. Nikamwambia unajua kanisa yangu imechomwa? Akasema nimeona kwa TV. Unajua watu wameuawa? Sasa kile utafanya saa 11 kila siku jioni tunakutana chini ya hiyo miti, niletee nyama na maziwa. Mimi napenda sana nyama na maziwa. Ananiletea, mimi nazurura huko porini, saa 11 mshirika wangu anakuja, ananiletea nyama na kula, namfundisha neno ya Mungu, namwambia nikikufa utafundisha watu hivi, utafundisha watu hivi. Naondoka, yeye anaenda zake nyumbani kwa sababu ni kipindi ya kuchota maji, you have only 30 minutes. Jioni saa 11 namngojea kwa hamu kwa sababu kutoka asubuhi hujakula. Akija hivi amekuja na maziwa maskini, ninajipigia gaga gaga gaga. Siku nyingine mchungaji, saa 11 nimefika, mshirika hajafika, hakuna. Nikazunguka, hakuna. Kesho yake nasikia Land Rover inatangaza ya kwamba kafiri ameshikwa, kujeni muone. Watu wakaitwa soko, zile soko zile market, watu wakaitwa kwa soko. Mimi nikachukua ile kilemba yangu, tunafungaga uso mzima unabakisha macho ndio watu wasijue ni nani. Kwenda pale nimekuta ule mama amefungiwa kwa kiti, ana tumbo kubwa na mimba yake amefungwa na kamba. Na nafikiri aliniona kwa sababu aliniangalia, alijua huyo ni mimi. Akaambiwa mkane Yesu Kristo, akakataa. Soko mzima ilikuwa inapiga takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, auawe. Na mume wake akakanyaga ile kiti, akatoa jora hapa, wanaekaga jora hapa, akaingiza ndani ya tumbo na akararua, na mama akafa na mtoto akafa, na wakaanza kufurahia ati kafiri amekufa. Na mimi ile kutetemeka nimetetemeka, ni Mungu amenisaidia. Lakini nilimwambia Mungu, sitatoka hapa, nitaendelea kuhubiri Injili, nitakutumikia. Saa hiyo hata hakuna mtu ana habari na mimi. Natembea kama mwenda wazimu mchungaji, sina nguo za kubadilisha, sina.